Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an Sura Ar-Rum. Tukafika aya ya 39. Wama ataytum min riban litarbu fi amwali an-nas fala yarbu 'inda Allah wama ataytum min zakatin turiduna wajha Allah faulaika humul mudhafun wa faulaika humul mudhifun. Aya hii ni aya refu sana. Unaona katika kuisoma ni fupi sana, lakini ina mambo adhimu. Aya hii inatuelekeza mengi tu ambayo sisi tunakwenda upande na maadili aliyotamrisha Allah, aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii tulianza lini? Juzi au sio? Juzi tukasema kwamba maana ya riba, kwanza maana ya riba ni ziada, ni kitu kinachoongezeka. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuelekeza mambo ambayo sisi inatumika kati yetu ikiwa riba kubwa au riba ndogo au mambo mengine adati zile zinazotumika kati yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuambia kwamba hana haja nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana haimfikii, hana haja nazo, wala hampati faida yoyote. Kuna pahali pengine mnaweza kupata faida, mnaweza kupata hasara hasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama ataitum min riban, mukileta jambo lolote la ziada, muelewe vizuri, na huko mbele inshallah tutakwenda naye pole pole. Jambo lolote mnayoyafanya kwa ziada, litarbu fi amwali nnas, munajiwekeza katika mali za watu, fala yarbu inda Allah, ikiwa hukupita njia zake hasa zile alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi haifiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hupati faida wewe, hakulipi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata ukafanya ziada namna gani. Ikiwa riba yenyewe unakusudia ziada katika maisha yako vile, Mwenyezi Mungu hakulipi chochote na anakupa utapata akabu, utapata adhabu, kwa sababu riba ile haramu. Na kuna riba nyingine muamalat kati za watu hivi, unafahamu, yanafanyika, hupati chochote. Mambo gani haya jamani? Nataka kujua sisi ndani ya aya hii nini inalenga nini. Na tumesema jana riba, maana riba ni ziada. Sheikh Abdullah ufahamu vizuri, riba ni ziada, ndio asli.
Na tumefasiri jana kwa ufupi mpaka irabi kinahwi, tangu majuzi tulikuwa tunayazungumza hii wao tunasema wao atifa, mnakumbuka wao hii ni wao atifa, na halafu hii alwao atifa wa ma shartiya, hii ma hii shartiya una fi mahali nasb, pahala pakutia natiwa nasb, lakini haingii pahala pake inatiwa fatha, lakini haiwezi kuingia fatha, inakadiriwa fi mahali nasb maf'ulun bihi muqaddam, maf'ul ambayo iliyotangulishwa. Tushayazungumza haya, mfahamu maf'ul ya ipi muqaddam. Wa ma ataitum ni maf'ul wa ataitum, kwa sababu ataitum kuna fi'l na fa'il, fi'l na fa'il itaka maf'ul. Kawaida ya maf'ul huwekwa nyuma, na pia maf'ul unaweza kuiweka mbele. Basi hapa maf'ul ya hapa inawekwa mbele. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha tuchukue hadhar kubwa sana ya kwamba wama ataitum min riban litarbu fi amwali nnas, ili mupate ziada katika mali ya watu. Maana unatoa kitu kwa kusudia ziada. Fala yarbu inda Allah, riba hii haifiki kwa Allah. Na maana kwa haifiki kwa Allah, hakulipi, hakulipi kabisa. Na sasa kuna hakulipi imesimama, na kwamba si kwamba wanake hakulipi basi na unapata adhabu kubwa sana, adhabu kubwa sana. Kuna mambo mengine unapata adhabu. Kivipi? Kama tuseme jana, nakumbuka tumeingia katika muamalati ya riba. Wewe unamkopesha mtu shilingi 100,000, mnaagana baada ya mwezi akulipe 120,000. Hiyo ndiyo riba hii ya uhatari. Hii ndiyo ainu riba, ndiyo riba yenyewe na ni haramu. Baadaye tutaeleza inshallah hasara ya riba, tutaeleza baadaye, tunakuendelea nayo. Sasa hii Allah subhanahu wa ta'ala, riba hiyo ni haramu na utapata nini? Iqab. Hakuachilia Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa kwa yule mwenye kupokea au mwenye kutoa, wote sawa. Sasa ukitoa kwa shilingi 100,000 kumkopesha mtu kwa muda maalum akulipe bila mukabala yoyote, bila malipo yoyote, hapa unakusudia nini Sheikh? Ha? Ndio wajha Allah, unakusudia kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo aya hii inatueleza.
Aya hii inatueleza hivi. Na halafu kuna jambo lingine inajificha. Kama mfano unamheshimu mtu, salamu alaykum, alaykum salam, habari salama, alhamdulillah, hujambo watoto, hujambo, hivi hivi hivi, maana yake bashasha mwingi mno. Bashasha ile unakusudia nini? Bashasha ile, aya hii inazama ndani, inatufundisha kitu cha kwenda nacho akhera huko. Unakusudia nini? Hata ukamnyenyekea mtu ukamheshimu sana na nini, unakusudia nini? Sasa hii kumlainisha, unataka nini? Ha? Ikiwa unakusudia ni heshima tu, na Uislamu umeiweka mbele na akhlaq, tabia mzuri ya Muislamu unaiweka mbele, hakuna jambo lolote wewe unalitaka kwake isipokuwa unataka thawabu ya Mwenyezi Mungu kwa kuifanya kazi ile, unamnyenyekea yule mtu. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Lakini unyenyekevu ule unakusudia kutaka, una malengo fulani, mimi nikija nikimnyenyekea nikimwomba huyu atanisaidia, sio? Unafahamu? Basi ile unyenyekevu, ile ziada unaifanya, ile amali unaifanya, kumbe unakusudia, unataka akusaidie chochote. Basi hapa hupati kitu, utapata. Kwa hivyo muamalat inatakiwa yote, jambo lolote unalofanya, utaka usalama, nenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utake malipo kwa Allah, utegemee malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengine maskini wanakaa shamba huku, mkulima maskini hana kitu, lakini anatafuta tafuta urafiki hapa mjini kwa watu ambayo wenye nafasi. Atakwenda atamkia mamkio mazuri na nini, atapanga urafiki, halafu mara ya pili au mara ya tatu analeta zawadi, anatafuta ile zawadi iliyokuwa mayai yale ya kienyeji au kuku au kitu chochote vile ambayo unaona anampelekea yule tajiri ile zawadi. Unakusudia nini sasa? Ndio aya hii inatuweka sawa, hii inatuweka sawa ili Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuvutia, anatupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala sana sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuchukii, anatupenda sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatufahamisha mambo mengi, anatuelekeze mambo mengi ili tunyenyekee, tunyenyekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili atulipe malipo ambayo lakini sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana amri yake na makatazo yake, ikiwa hatuyafanyi haya hatuwezi kufanikiwa. Sasa unakusudia nini? Ikiwa unakusudia zawadi ile kujivutia, kulete mahusiano na umoja na mahaba, na unayataka yale kwa kilillahi hasa, huna malengo ya nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa, na ndivyo anavyotuamrisha tufanye hivyo. Lakini ikiwa na malengo yako yale ikiwa na malengo yako unamrewesha yule ili akulipe kitu zaidi. Huyu bwana mashallah maskini kaniletea mie zawadi na hivi, basi ukitaka usipotaka lazima ukifahamu. Anasema mshairi wa Kiarabu, anasema inna ibna adama la ya'tika na'jatahu illa liyakhudha anka ath-thawra au al-jamala. Ma maanake tabia ya binadamu, na tabia hii Allah subhanahu wa ta'ala atuambie hampati chochote, hampati thawabu. Utakuta amali nyingi mnafanya huku, akhera ukitazama unaona yote hii ina imo inaandikwa katika yale amali uliyofanya hapa duniani, lakini kwa lugha nyingine ili tupate kufahamu imepigwa X, hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Kuna amali tunafanya hamna kitu. Asema inna ibna adama la ya'tika na'jatahu, hakika binadamu hakupi kondoo wake, illa liyakhudha anka thawra aljamala, illa anategemea achukue ng'ombe au ngamia.
Ndio lengo lake.
Ushafahamu? Basi mambo yoyote vile, unyenyekevu fulani kwa kukusudia kitu fulani, hupati chochote ndani yake. Na wakati mwingine unaweza kupata hata dhambi, ujanja, ujanja, ghilba,
Khada.
hadaa. Aya hii inatoka sawa, inatukataza sisi tuwe na akhlaq nzuri na tabia mzuri, kila kitu moyo wako iwe safi safi kabisa. Ikiwa moyo inakupeleka pahala, usikubali, muombe Allah subhanahu wa ta'ala na utimie sana istighfar. Ikikupeleka mahala tu astaghfir, astaghfir, astaghfirullah, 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 mpaka inakaa sawa.
Nasema mpaka kukubembeleza anataka kukuibia.
Idha sabaha alqaytun hamma bisarqatin wahdhar min alqaytun hina yusabbih. Paka ukiona anakunyenyekea sana, basi ataka kukuibia kipale. No, mtu anakula hivi, ye paka ambayo naona ananyenyekea, basi ujue kama anataka kile basi ukiona ananyenyekea sana hivi, basi tahadhari. Basi watu wengi huwa wanatimia ghilba hii, anamheshimu mtu mwisho wa heshima, kumbe ana malengo, ana jambo anakusudia. Unafahamu? Inatakiwa watu waheshimiane, wasaidiane, lakini sasa usimsahau Mwenyezi Mungu.
Ile fadhila.
Kimbilia kutaka jambo hili si kwake yeye, kwa sababu yeye ni dhaifu. Siku nyingine kama wewe au kuliko wewe. Sasa jambo lile ukilifanya, lifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mlipaji. Inafahamika? Mbali nyingine mambo ya makazi haya, muamalati haya ya kutaka Kufanya jambo kwa ajili ya upate kitu, hii ni masala nyingine, hatuko huko kwenye huko hakuna. Lakini pamoja na hayo yote, lazima vile vile ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukifanya mambo kama haya aina yoyote vile, fala yarbu inda Allah, hakuna ziada ya kukulipa Allah subhanahu wa ta'ala, hakulipi. Wama ataitum min zakatin, zaka ni vile vile ni kitu ziada. Zaka maanake mtakasho. Ukileta kitu yenye mtakasho, huku kaita riba, huku kaita zaka. Hata wewe zaka, ukitoa zaka katika mali yako unaitakasha ile mali, unaisafisha ile ni kama taka nusi, mali ambayo ilikuwa haitolewi zaka. Na hapo ma ataitum min zakatin, mkileta mtakasho aina yoyote vile, turiduna wajha Allah, mnakusudia kutaka thawabu, malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika hum almudhifun, hawa ndio watakayopata kitu adhafu mudhaaf, maanake malipo makubwa mno. Hakuna anayejua malipo hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ataitum min amwalikum qasd ziyada fiha, kitu chochote mnachotoa katika mali yenu mnakusudia ziada. Na ziada inajulikana min at-turuq al-mustamala anadhak, wakati huu njia zinazojulikana. Na njia hizo la tazal ila al-yawm, hayachukua mpaka leo tunayo kwa njia mbalimbali. Wanataka watu kuyahawil, maanake kuleta kwa mfumo mwingine ili apoteze, ijulikana kama hiki kitu ni halal, lakini hapana, halali itasimama kwa ni halali mpaka siku ya Kiyama, na haramu itakuwa ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Tusidanganyane. Wanahawili watu ile halali kutaka kuharimisha na haramu kutaka kuhalalisha. Jambo hilo haliwezekani. Haramu anayeharimisha Allah, hakuna kiumbe chochote anaweza kuhalalisha haram wala kuhalalisha halal, maana kuharamisha halali, hakuna kiumbe chochote kabisa. Kazi hii ni ya Allah. Halali anayehalalisha Allah na haramu anayeharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na inatutosha kwamba ni ushahidi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotokea kisa cha asali ile, ikashuka aya ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik. Allah alimkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka yeye mwenyewe yuko katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na ile harfu ambayo ya ile Mtume sallallahu alaihi wasallam hapendi harfu mbaya kula, kama vitunguu vibichi, kama tomu hivi, kama vitu kama hivi. Sasa wajua wanawake, hadithi refu, walifanya hila kidogo kutokeza ile harfu ile refu hadithi yenyewe ni, lakini akasema kuanzia sasa hivi mimi naharimisha, najiharimishia yeye mwenyewe, maanake yote yeye Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika taa ya Allah, maanake anamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo ikashuka aya hii, ni taalimu kwetu sisi tusije kaingia katika jambo la halali kutaka kuharimisha au halali kutaka kuhalalisha. Ikashuka aya ile, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak tabtaghi mardata azwajik, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo hii suala ya muamalati hii, kutaka kufanya ujanja ujanja katika masaili ya riba, kutaka kuhalalisha kitu ikawa ni halali kwa kupitia fikra ya wataalamu, bure tunajihangaisha. Haramu ni haramu na halal ni halal. Kwa hivyo ziada yoyote utakayoichukua katika kukopesha, pita wewe utaalamu wako na ujanja wako na nini, haramu haramu tu, yafahamu. Kuna ujanja fulani wanapita pita huko watu wa benki na nini na nini, lakini ni bure tu, ni bure tu. Fama ataitum min amwalikum qasd ziyada, mkitoa mali yenu na kusudia kutaka ziada, mimma huwa ma'ruf min at-turuq almustamala, inayojulikana katika njia ambayo inayotumika tumika, walati la tazali ila al-yawm, mpaka leo wanafanya ile ujanja. Idh kathirun min an-nas ya'tuna amwalahum la yaksuduna biha wajhan, wao watu wengi wanatoa mali zao hawakusudii kwamba hiyo mali tunaitoa kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah. Hapana kabisa, watu wengi wanatoa mali zao hawakusudii malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wanakusudia kutaka sifa, kutaka ushindani, kutaka mambo mengi wanakusudia wanavyojua. Wa inma qasdahum tanmiyatuha, qasdi yao, maksudi yao ni kukua ile mali, iwe ile mali, hawakusudii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma bilfaidh alladhi huwa arriba alhaqiqi, ama kwa kuongezeka kwa ile riba yenyewe ya uhakika, kiyutihi 100 muqabil, kama kutoa 100 halafu akapokea, anatoa 100 na baada ya muda anapokea 120. Wa kul ma ataitahu li ahad wa kana qasduka imma malika fama masiru, ikiwa unatoa kwa ajili ya kukusudia hayo tu, basi hiyo ni kitu kingine. Fala yarbu inda Allah, hiyo haikubaliki kwa Allah subhanahu, haiwezi kuongezeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kukusudia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa yanmu inda Allah. Ama ikiwa unatoa mali yako kwa njia ya uhalali, kwa njia ya rukhsa, unatoa ile mali kwa kutaka ziada kwa njia ya rukhsa, hii hapana neno.
Unatoa mali yako kwa ajili ya kufanya kazi upate maisha, au unatoa mali yako kwa njia ya mudharaba. Unatoa mali yako kwa ajili ya kushirikiana na mtu, itakachopatikana mtagawana. Hii ni masala nyingine, nifahamika. Naam,
Kama mfano nime benki nimeweka hela ndani, imeingia riba, nikaamua ile riba nitoe zaka, nitapata makosa.
vipi?
Nimeweka hela benki, nimepata riba pengine milioni 50 katika mwaka. Mwaka mmoja tukapata milioni 50. Hii milioni 50 nikasema yote naitoa zaka.
Ile ulipataje ile milioni 50 ulipata kivipi?
Nimeweka hela benki ile miamala
Ziada ile ziada iliyowekewa kwenye benki.
nikapata ziada, nikapata riba ile ziada ile iliyopata
Ina maana umeweka pesa nyingi, pesa kapata.
pesa nyingi, nikapata hela nzuri. Sasa hii hela ni ziada hii.
Una
Hii hela ni ziada.
ni ziada.
Kama ni ziada, mimi nimeamua kuitoa zaka, nitapata malipo yote.
Unatoa zaka, unaitolea, unahesabu kama unaitoa kama zaka ya mali yako au unaitoa kabisa huitaki, unawapa.
Katika mahesabu yangu ya zaka na ile nikaikuta inatosha katika mahesabu yangu, nikaamua nitoe ile sasa
Haifai
ziada ile
ziada, lakini ile ziada ya haramu. Sasa utatokaje? Hebu toa mfano mzuri, kama tuseme unaweka milioni 10, ikafika mwaka ukapata milioni 11 mathalan, mfano, au sio? Sasa ile milioni 10, ile 11 ile inafaa kutolea zaka? Maanake milioni 10 asilimia ngapi? 2.5 ni ngapi?
15,
20?
55, milioni 200, 250,000 au 200 na 250,
Ndio 250.
250,
Ndio sawa, 250. 250 mathalan, mfano ukapata faida 250, na wewe unaweka ngapi?
100,
Milioni 10.
milioni
Umeweka benki milioni 10, halafu ukaja mwisho wa mwaka ukafanya mahesabu ukapata faida
250,
200,000, 250,000.
250,
Suala yako, je, 250,000 nafaa kutolea zaka na mali yangu ikabaki pale pale kwenye benki, au sio?
salama.
Kapata usalama? Haifai Sheikh, kwa sababu kwanza ile 250 haramu, riba ile.
Kama nilifanya biashara bila benki,
Mambo ya biashara mbali na hii mbali, usichanganye masala Sheikh Abdullah. Masala uulizie kuhusu habari ya masala ya biashara, masala ya
benki sasa benki haikubaliki, benki haikubaliki,
kwa njia namna hii, ile 250 ile kwanza si zako, ile ni haramu.
niziache kule benki, niziache benki.
Kwa nini wewe upate shida namna hii? Unapoweka pesa zako, andikiana nao mkataba kwamba mimi naweka pesa zangu, sitaki riba. Wanakubali hao. Kwanza wanakupokea kwa mkono miwili. Ukiambia mimi sitaki riba, naweka pesa zangu kwa njia kwa hifadhi, sitaki riba, wanakubali. Kwa nini wewe uende ukaweka kwa mkataba ya riba? Hii kwanza. Lakini mathalan hukujua hii suala inakuwa hukujua, ukapeleka pesa zako milioni 10, ifika mwaka unapata 250,000. Je, naweza nikatoa 250,000 iwe ni zaka ya milioni 10? Hii ndiyo suala, au sio? Haifai, kwa sababu zile ni haramu, sio zako. Zako ni zile milioni 10 tu. Na halafu si hivyo, Unawalipa wao kwa kuhifadhi pesa zao, kwa kuhifadhi pesa zako unawalipa. Hivyo ndivyo unavyotakiwa.
Malipo.
Malipo ni yale
Aha. Sasa katika ile milioni 10 ile, siku nyingine wao watakata 50,000 au 40,000, itapungua ile kama unawekea kwa ajili ya kuhifadhia mali yako. Sasa utafanya hesabu pale, utagawa kwa 40, inayotokea ndio utoe zaka katika ile ile, sawa. Utaitoa ile benki au utajitolea pesa pahali pengine, ile ikae vile vile. Ishafahamika vizuri, ile si zako kabisa.
Sasa kitu kinachonipa utata ni kimoja, ile hela ya ziada ambayo imeingia kule niache,
Nakwambia kwanza, ikiwa wewe ni mjuaji unafahamu, ukienda kufanya muamala ya benki kuweka uhifadhi kitu chako, kwanza kabisa naambia mimi sitaki riba.
sijui nini
Haya, ikiwa hukujua haya, umekwenda umeweka pesa zako benki, ushafahamu, halafu unakuja kutazama ziada tayari ameshakutilia pesa zile. Sasa maulama wamekhtalifiana ikhtilafu mbalimbali, lakini kauli iliyoko rajih ni kuzitoa zile pesa, usiwaachie. Wakiwachia watapata nguvu ya kufanya ile.
biashara
Aha. Na wengine wanasema waachie tu, badili we mfumo wako ile nini mkataba wenu ibadili, hii za nini hizi, hii riba sitaki, sina haja nayo, mimi nataka pesa zangu zile zile. Unabadilishi mkataba nao, unafahamu? Hiyo moja. Nyingine unazitoa zile, wanahesabu maulama ni kama mali iliyopotea, na mali iliyopotea wenyewe ni maskini. Utaitoa utawapa maskini, wewe utapata thawabu, hupati chochote isipokuwa wewe unajiokoa tu na uharamu, upate thawabu.
kwa sababu
Thawabu gani? Thawabu utakaipata ni mali yako ambayo ile si mali yako, ile unajikinga tu, ushafahamu? Unajikinga tu, na ile kujikinga vile vile wengine wanasema utapata chochote, Allahu yaalam, unafahamu? Lakini alhasil isiwe katika mali yako. Ushafahamu vizuri? Naam, ngoja baadaye.
Nafikiri Abdalla hapa haja nini? Benki yoyote huwezi kuweka hela yako bila makubaliano maalum kwamba nataka hela yangu izae au isizae. Kwa hivyo hawezi kuja direct kukuta kwamba hela yako ni sawa.
Hiyo sahihi.
Unapofungua akaunti unaulizwa, unaweka kwa akaunti kwa muda maalum izae au usizae. Unafanya unaweka pale kama hifadhi, kama hifadhi. Haiwezi kuongezeka hata shilingi 5. Kwa hivyo labda utaamua mwenyewe kupata kuongezeka. Ndivyo ndivyo system au ufanye blinding.
ndio
Kwa hivyo haiwezi kuongezeka.
Na ndio nikakwambia mimi, ukienda kwanza ile mkataba nao, na ukiwa unakwenda unawalipa hasa.
Kulipa lazima kila mwezi unakupata. Wale wafanya mkataba, unafanya muamala ule, wanakuuliza unataka uweke hela yako namna gani? Izae au isizae? Iwe tasa ibaki vile vile. Kwa hivyo mwenyewe utaamua mwenyewe kwamba izae itazaa.
Mimi nafsi yangu shekhe, nina account, na katika account namandikiana nao mstaki riba, na wao wananikata kidogo katika maana kina hijira yao kunihifadhi kitu changu.
Sasa haya mambo inabidi uyafahamu, uyajue. Ndio inaambia inatakiwa sisi tusome shekhe. Katika muamalati inabidi tusome, katika mambo ya ndoa inabidi tusome, katika mambo ya ibada lazima tusome. Bila kusoma kusema kweli huwezi.
Tukwenda patupu.
Naam.
Kama ni kenda kuchukua zile pesa kuzipeleka benki, kaambia sitaki riba, je, ile benki ikinufaika, wewe kupata hasara huko katika masuala ya miamalati ya riba? Benki ile ile inayopeleka pesa inapeleka, unaweka pesa yako haiongezeki wala haipungui, lakini pale pale katika benki ile ile ndio inayotoa mikopo ya riba.
Sijafa.
Je, wewe uchangia katika mikopo ile?
Wewe swala yako nini hapa?
Wewe yule mwenye kupeleka pesa ambaye hakuchukua riba akazipeleka pesa zake benki, lakini benki ile inatoa mikopo ya riba, lakini ile pesa yangu naamini kwamba nikifikisha pale imo katika kugawanywa, wale wanagawanya katika masuala ya riba.
Ndani yake
Je, na sisi tutakuwa tukishiriki?
Bado suala yako nini?
Hatukushiriki katika masuala ya riba.
ana wasiwasi kwamba kwa kuiacha hela bila kuchukua riba na ameshiriki kuimaanisha ile riba, sio kuimeshirika. Ndio.
Sasa wajua kuna mambo mengine huwezi kuepuka, na hivyo kuna uafu ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anajua kwamba Mayahudi muamala yao ni ya riba, anajua, lakini anakwenda kufanya biashara nao, ananunua kitu kwao, anafanya muamala nao, kwa sababu jambo kama hili unafahamu, hasa ikiwa huna dola ya kudhibiti yale mambo. Ama ikiwa una dola, baadaye Uislamu walipopata dola wakaondoa haya mambo ya riba, mambo ya ulevi, mambo ya nini, yote wakaiondoa. Lakini mwanzo wa Islam, mwanzo alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kawakuta Mayahudi ndio wamedhibiti kila kitu katika biashara na wanafanya muamalati ya riba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda ananunua vitu kwao. Unafahamu haya mambo ambayo huna uwezo nayo. Sasa mazal huna uwezo nayo, Uislamu inakupa ruhusa hiyo ya kuhifadhi mali yako kwenye benki. Huna mahala pa kuhifadhi, utahifadhi wapi sasa? Ukihifadhi pesa zako nyumbani ni hatari, hatari kubwa. Unafahamu, kuhifadhi pesa nyumbani si jambo zuri ya kuhifadhi pesa nyumbani. Sasa dola ulimwengu mzima sasa hivi unafahamu, watu wanatoka nje wanakwenda kufanya biashara nini. Ikiwa hukupitia benki utafanyaje hiyo biashara? Na ikiwa hapa mfanya biashara, ikiwa kuhifadhi pesa zako benki utahifadhi wapi? Mtu nani mfanya biashara kubwa, siku nyingine mtu anauza kwa jumla, ana nini, pesa chungu mzima. Watu wabaya wakijua kama hapa kuna pesa watakuachia, wanaweza hata kukua. Kwa hivyo Uislamu alhamdulillah, alislam yusr laysa usr. Uislamu wepesi, haina ugumu. Ukiona Uislamu ugumu, basi hujaifahamu tu Uislamu. Lakini mambo ya Kiislamu yote ni rahisi mno kabisa na raha mustarehe. Kwa hivyo wewe Uislamu inakuruhusu kuhifadhi pesa zako benki, na mambo yao wewe huna masuhulia, haikuhusu wewe. Ruhusa hii imekupa kuhifadhi pesa zako benki, lakini usichukue riba. Wataka vipi tena neema kama hiyo? Wanataka nini tena? Na wewe alhamdulillah, faida kubwa unaipata ni kuhifadhi mali yako. Kweli si kweli? Hujapata faida. Wataka faida nini zaidi kuliko kuhifadhi hiyo mali yako?
Naam,
Na wakati huo shehe, ukiwa ni mali yako, ikiwa ni kiwango kikubwa, huruhusiwi kuweka ndani. Serikali hairuhusu kuweka ndani, toka ndani hairuhusiwi kuweka hela kubwa ndani.
haikuruhusu hiyo taban.
Kwa kuna watu ambao wameweka hela ndani wamekamata kwa kufanya wanazuia mzunguko. Kwa hiyo kutia amri.
Huruhusiwi kuweka pesa nyumbani, huruhusiwi kutembea na pesa isipokuwa kiwango maalum. Yote hii serikali inakutakia usalama we, kwa sababu serikali kazi yake ni kutafuta usalama kwa raia, na inakuwekea mabenki hayo na inakufungulia, inakupa ruhusa nyingi sana ya kufanya muamala wewe mwenyewe tu tena. Naam, naona kama takuuliza
Mtu ameajiriwa anapata mshahara wake, anaulimbikiza kidogo kidogo, ukifikia kile kiwango cha kutoa zaka, ikifika tu kile kiwango, anasubiria mwaka utimie ndio anatoa zaka au anatakiwa kutoa zaka pale pale?
zaka, kuna zakatu thimar, zakati almashia, kama ng'ombe, ngamia, mbuzi, hii yote mpaka ifikiwe na mwaka. Ama zaka ya ukulima ni wakati wa kuvuna, ushafahamu, ukivuna unatoa zaka, na iko katika vitabu kiwango ya zaka. Na ama hivi unavyosema wewe kwamba mtu anapata mshahara, lakini mshahara ile inafika wakati mwingine mshahara mkubwa anapata, unafahamu zaka yake inakuwa vipi? Yeye zaka yake ile mazali anafanya kama anafanya kibiashara, anafanya biashara, ikifika mwaka anafanya hesabu, kitu kilichoongezeka pale, unafahamu, ndio anaitolea zaka ile ni kwa sababu mtu anapokea mshahara, anaweka, anatimia, anaweka, anatimia, nafanya biashara vile vile, kunafahamu, ananunua, akiuza, ikifika kiwango ya mwaka unafanya mahesabu yako yote ya kibiashara, halafu unatoa 2.5%. Na wewe vile vile ikiwa ni mfanyakazi, unafahamu, unaweka akiba ile katika mshahara yako, inafika mwaka unafanya mahesabu, kimeongezeka shilingi ngapi namiliki sasa hivi, milioni 10, 20, 50, 100, unaitolea zaka hiyo. Sasa kivumbi kwenye kuikimbia ile zaka sasa, na kazi ambayo inataka darsa, hao watu wenye matransport yao, anakwenda we, anahangaika, haijafika mwaka anapata milioni 100, 200, anakwenda kununua gari nyingine ya transport. Au siku nyingine wajenzi hawa kumiliki majumba, unafahamu, anakwenda we ana majumba miati malaini vile, ta ukitazama anajenga nyumba nyingine. Sasa ile mambo ya transport ile, sio kwamba ile gari akinunua anauza, hapana. Ile gari akinunua anafanya kazi, na chombo kenye kufanya kazi haitolewi zaka. Kama wewe dukani una vyombo, mafriji zile huziuzi, lakini unafanyia biashara, unaweka vitu vya kibiashara. Sasa zile ala zile au frame nzuri au mambo ya vyoo pale au nini au milango yote ile ni ala, sio kitu cha kuuza. Kwa hivyo ile hutolewi zaka. Lakini sasa mali ulionayo Ile unaiuza, unanunua ukiuza, ile ndio inaitolea zaka. Sijui umefahamu. Sasa kivumbi nakuja sasa hivi hapa kwenye magari haya au majumba yanayojengwa, maulama wamekaa kuyafikiria, je, iachwe bila kutolea zaka na itakuwa unaikimbia ile zaka uitoi au vipi? Hiyo kivumbi inabidi kuna mada nyingine hii namna ya kuweka sawa. Maulama hawakulala na jambo hili, kwa sababu ile ni haki ya maskini, na ikiwa zaka hukutoa zaka unawadhulumu maskini. Ushafahamu? Si haki yako ile, ile haki ya maskini. Sasa maskini ya Mungu anataraji ile zaka kupewa, wewe unakwenda kwa dhulumu, watakushtaki siku ya Kiyama. Sasa hiyo inshallah ina mipangilio yake. Naam,
Shehe, katika mada leo kuanza mwanzo kumsema ile ziada, kuna ziada mbaya na ziada mbaya ambayo ndio riba.
ndio.
Ile sasa kutamka neno riba tu, hata yule anafanya anakuwa na ziada nzuri, ukimwambia anafanya riba, huone kwamba inamkwaza kidogo.
Inamkwaza. Kuna istilahiyat na kuna asli. Kwa asli ya kitu ni tafsiri yake ni hivi, lakini kuna istilahiyat umafhumu ya watu, watu wanafahamu, watu ufahamu wa watu. Sasa utawatia sherehe. Mathalan, tukisema asli ya kupiga ni kuchukua bakora ukapiga, ndiyo asli yake, au sio? Lakini sasa kuna istilahiyat hutumii kwa kupiga na inakubalika. Unatoka leo hapa kutoka mjini, unatoka mjini, ambia Kariakoo leo umepiga mvua kweli kweli bwana. Sasa katika fikira yako we inachukua bakora ile mvua ikapiga au kapiga watu, ndio maana yake? Sio maana yake, lakini inakubalika kiistilah. Na hii asli ya riba ni ziada, ni maongezeko, tunachukua asli. Lakini sasa istilahiyat yetu riba ziada ya uharamu na zaka ziada ya uhalali. Sio nafahamika.
Nifahamu, lakini sasa tunasema tukichukua ile neno in general, mfano mfanya biashara sasa, anakula riba yule, anakula riba yule, wewe kwamba unamsababishia watu
Sasa masuala yako hii inaitwa tahsil hasil. Unajua tahsil hasil ni nini? Chukua maji, kamata hii. Mimi nayo hii chupa, hebu niombe maji hiya.
mambo
Haya, sishakupa na maji mimi hapa tena. Sasa ukija ukitokea wewe ukanambia ukaniomba tena maji, inaingia akilini? Haingia akilini, kwa sababu mimi nishakupa ile maji. Sasa unaomba maji mengine iko wapi? Nitakupa wapi? Sasa na hii suala mambo ya riba ni kukupia mfano namna mbalimbali, na nishakwambia, nishakueleza. Sasa utarejea tena kwa utasokota tena kwa kutaka kuifahamu aina nyingine. Hii itakuwa ni pale pale, unarudisha mkanda tu nyuma, lakini asli ya riba unafahamu ni ziada. Sasa ziada hiyo unaweza kuipeleka pahala pa haramu na pahala pa halali, lakini asli ya riba. Lakini sasa silahiyati ya watu, umafhumu wa watu kwamba riba ni aha, lakini pia unaweza kuitumia riba ni ziada kwa pahali pengine, ushafahamu? Kwa sababu asli ya riba ni ziada, asli ya riba ni ziada, na ayati nyingi inataja riba pahala ambapo pa ziada, ushafahamu? Ayati nyingi na akwali nyingi zinatajwa. Wakati sasa hivi imeshafika, lakini ni hivyo kwa ufupi.
Sasa unasema kwamba chombo unachokifanyia kazi ukistahili kutoa zaka, ndio?
Naam.
Mfano gari mimi ndio inayoniletea ile hela. Sasa ile hela na mimi na gari ni lazima nitoe zaka.
Ile gari hutii thamani kwa sababu ile gari ni chombo cha kuvuna, cha kuletea hela.
Ile pesa inayoletwa na chombo.
Ile pesa ile ndio inatoa zaka, unaikusanya. Wajua zaka, tuseme mfano kuna jadhibia ambayo kuna ikhtilafu kati ya madhahib na ulama wengine wanasema lazima kipato ifikiwe na mwaka, lakini kauli iliyokuwa rajih na hasa maibadhi ni kuna jawadhib jadhibia ile. Kama tuseme mfano wewe unafanya biashara sasa hivi unafika mwezi wa kutoa zaka, ukafanya mahesabu yako, ukaja ukapata ghafla faida ya milioni 50, ukapata faida mahala milioni 50. Sasa watu wengine ile milioni 50 ile ungojee mpaka ifike mwaka, lakini wengine maulama wengine nasema hapana, ile ile kitu ulichokuwa nacho ndio ikavuta ile ikaingia, kwa hivyo lazima utolee kwa yote ile upate. Sasa ukikaa milioni ngapi mpaka ikiingia milioni ngapi katikati itakuwa
Sasa ipi ni sahihi kungojee kitu kifikie mwaka au kutoa kabla hajafika mwaka?
ni ifikie mwaka, ifikie mwaka.
Sasa mfano mimi nina gari inaniletea hela, haikufika mwaka nimenunua gari nyingine. Sasa ile hela haikufika mwaka,
Yote tunamsema kama hiyo inataka darsa hii. Hii inataka darsa, sio wakati wake kama hiyo. Ushafahamu? Lakini kwa usalama una pesa nyingi, halafu inafika karibu ya kutoa zaka, unataka kununua chombo kingine na ni karibu haijafikia. Usalama wako ni kuhesabu ile na kumwomba Allah kupa baraka katika ile kazi utakaifanya. Bora uitolee zaka halafu ununue. Maana ukinunua ile gari, zile gari huitoi zaka. Maza lile gari umenunua kwa ajili ya kufanya kazi, si kwamba umenunua ile gari kwa ajili ya kuuza. Ama ukinunua ile gari kwa ajili ya kuuza haina mishkil, utahesabu hii gari umenunua shilingi ngapi, utaijumlisha katika pesa ya zaka, utaitolea zaka. Lakini ukinunua ile gari kwa ajili ya kufanyia kazi, ile gari uitolee zaka. Lakini sasa ikiwa ile gari unataka kununua karibu wa wakati wa kutaka kutoa zaka, bora zile pesa utolee zaka, isije ikakupeleka mahala pa kukimbia zaka. Na ukifanya hivi utapata baraka, kwa sababu baraka kaidhibiti Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kakupa harakati zile za kuzifanya zile haraka, lakini huwezi kujibariki wewe. Unaweza kujibariki? Huwezi, una uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ana kaidhibiti ile baraka Allah subhanahu wa ta'ala.
ikawa njia ya kukwepa.
Isiyo katika njia ya kukwepa ile zaka.
Lakini nia yangu si kukwepa zaka.
Ha?
Nia yangu si kukwepa zaka.
Ni yako nini?
Ni gari imefikia kipindi ambacho bana nauza gari yangu ile. Ile langu haijatimia mwaka nikainunua, lakini kwa sababu ya mwisho wa mwezi.
Ndio watu wengi wanasema hivi, anaweza kufanya kitu tamaa, akakwambia mimi bwana sio makusudi yangu hiyo, lakini kio sio makusudi yako hiyo, kwa nini ukafanya?
Imeingia tu lakini mara.
Nimesoma tunaikumbuka, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Tusingie huku inshallah, bora mazali ninakaribia, bora zile zaka zile pesa uzitolee zaka. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahmna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب.